Kupika ugali wastani wa dakika 15 utatumia 0.18 unit za umeme ambayo ni sawasawa na shilingi 65. Lakini kupika wali kilo moja ni wastani wa dakika 35 ambao utatumia 0.7 unit 250. Lakini makande au maharage wastani wa lisali moja na nusu, uniti moja na nusu kama shilingi 534. Ndizi nyama wastani wa dakika 60 ambayo ni kama lisali moja, uniti moja ni kama 356. Chai au maziwa ni wastani wa dakika kama 5 utakuwa umemaliza, ni 0.05 ambayo ni kama shilingi 18. Nyama kuchemsha ni kama dakika 40 unaweza kuwa umeshaivisha vizuri kabisa, na ni 0.9 unit, wastani wa shilingi kama 321. Teknolojia hili tunasema pale jikoni kwako sasa hivi sasa kunakuwa na experience ya kidigitali. Linatumia wastani wa uniti moja ya umeme kwa lisali zima, na halikubali kuwaka kama hakuna sufuria jikoni, na halichomi kitu kingine zaidi ya sufuria na kile kilichoko ndani. Hili jiko unaweza ukalitumia miaka hata minne, mitano, ngapi bila kuona limebadilika yani. Unaweza kulifuta tu na kitambaa cha maji vizuri na likabaki kama lilivyokuwa mwanzo. Ukiona hapa lina blink hivi, unaona hii kuna red na blink we. Hii inaashiria tu kwamba umeme upo tayari kwenye jiko. Nikigusa on nikaliambia fanya kazi, hapo ndo nimeruhusu kufanya kazi. Lakini kama haujaweka sufuria jikoni, jiko hili haliwezi kufanya kazi, linajua hakuna kitu cha kufanya. Lakini nikichukua sufuria nikaweka, automatic lenyewe linajua hiyo ni sufuria na ndio litaanza kufanya kazi. Moto wake utawaka kulingana na size ya sufuria utakayoiweka. Ukiweka sufuria ndogo, moto unaishia pale sufuria ilipoishia. Ukiweka kubwa, inaenda na ukubwa wa sufuria. Kwenye hili jiko pia tumeweka kitu kinaitwa lock. Hapa nikishikilia kwa sekunde kadhaa inaandika neno lock na ina lock hizi padi. Kwa hiyo nikizigusa hazitakuwa zinaweza kufanya kazi. Elewa, eh? Kwa hata kama ni kufuta, kama nafuta jiko langu naweza nikaendelea kulifuta bila shida kabisa, likawa safi huku naendelea kupika bila kuwa na matatizo kabisa. Na hapo wakati huo linaendelea kufanyaje? Kupika. Ukienda kwenye mtandao ukaangalia gas efficiency ni average ya 45 to 55% ya heat inayozalishwa ndio inatumika kwa lengo la kupikia. Kwenye hii teknolojia hiyo pia ni tofauti. Hili jiko likiwa on, chakula kinaiva, nikaepua, nikasahau kulizima, linakaa standby kwa dakika moja likiwa linasubiria labda usikute unapunguza kitu ukarudisha. Ndani ya dakika moja kama hujarudisha kitu jikoni, linajizima lenyewe.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.